Pia pandisha watu wengine. I can see we are many here. If I respond to that, Jahom, before even Rose Wanjiru atupregie down hiyo kitu.
Yes.
Personally, I downloaded that finance bill, nikaipitia. I'm telling you, that thing is not favoring us. The taxes zimeincreasiwa. Taxes sahi, hiyo bread yenye hata last time tulikuwa tunasema itolewe chini, isiwekwe taxes, wameweka kwa hiyo kipengee yenye inasema wameweka 16% or 18% on every product tutakuwa tunatumia. So wamekuwa tu ile ujanja, wanasema wamebadilisha by saying every product, ndio msiseme ni mkate imewekwa. You get? It's a very polite way of now taking this thing to yes. So there are many, many things there, bro. Hata those areas that kumekwanga na exemption of tax, zero rated, imewekewa sasa tax, I think 16% VAT. So guys, telling you, you are at your own. If even I see my brothers from Luo Nyanza Maziwa celebrate, they don't know what they are celebrating. Hii kitu itatukula wote, itatukula wote, Jahom. Let us look at it holistically. And hii vile watu wanajaribu ku bend the cry of Kenyans by saying it is Kikuyu nini fighting Ruto. Aki jameni, we are not really fair. We are not, that's not being focused. Because this guy, they'll write on that, waanza kukuja kuambia Wakenya ati wao ni Wakikuyu wanapiga government. Ilhali sisi mazee, hii kitu inatuaffect kila mtu. Hiyo mkate mazee, last time vile tuliiangusha, kila mtu Jahom, mkate inanunuliwa kila mahali, inunuliwa na particular community. So right now ni ile the beauty thing sahi Jahom, why this kuna a lot of noises, ni ile watu wameamuka. Unajua when a revolution comes, it's an idea. Maybe Uhuru aliponea tu chupuchupu, ni vile watu wa kwanza wamerealize the power of unity and also realizing that it's good kujipenda sasa sisi wenyewe. Remember hawa jamaa wamekuanga wakifanya politics, tunachapana, tunafanya nini, every time Kenyans wamekuwa wakilearn. Remember 2007 tuliuana, watu wakalearn something. Baadaye our brother akaenda kwa check. Then again ukiangalia 20 sijui 2013 hatukuuana vile tuliuana 2007. People kept on changing. Mtu anasema sasa, mbona huyu jamaa tumekuwa tukiombana chumvi just because ati hawa jamaa wametofautiana huko, mbona nimpige? So this time round vile tuna politics inaendelea ikichange, mtu anaanza kulearn. That's why I've told you guys, tumetoka mbali. 2007 kuna ukabila ilikuwa mtu ukiambia tu huyu ndio wao ndio wametuibia kura yetu, unaturn against. Na maybe hata ujao wewe ndio tumekuwa tukikula na wewe because ati tuko maadui just because our leaders. So guys, hii finance bill, it is not favoring Kenyans and anatax vitu zenye hata haifai kutaxiwa. Sahii last time unajua kwa hiyo ingine alikuwa amesema Jahom, kama uko na gari ati unalipia apart from ile insurance, hiyo taxes ila nini tax zingine unalipa kwa insurance, akawekanga 5000 minimum unalipia per year uona car. It was really affecting a lot, meaning the moment you impose such a thing, na Benson ako na gari na uko na mgonjwa na unataka nimpelekee nini, nikusaidie aende Kenyatta Hospital, ni I'll charge you properly. You see, at the end of the day, when these things comes, don't think that now ina affect wakina Benson juu Benson ako na gari. Juu nikiwa na gari sahii Jahom, hata njoo kule kwenu, ukiwa na gari kwa hiyo community, hiyo gari si yako pekee, hiyo gari ni ya community. Jirani anakuja pale, kuna mtoto ni mgonjwa, bro, utamsaidia and you'll use your own fuel. Utaanza sema Benson bwana, siweke fuel ndio nipeleke, hawana na mtoto anakufa. So what am I trying to tell you? There are people need to be told. Hata mtu mwenye anaona gari akiwekea ushuru, usidhanie utakuwa affected. The moment you want that help from Benson, ni wewe tu mwenye unasema una gari utalipia. Juu Benson anasema hii vitu niliekewa, hii niliingirisiwa, so hii vitu niliambia mimi sitataka kujua kama uko na shida ama huna shida.
So I need people to think beyond what they are thinking. Yule atasema, "Ah, I don't own the car. Hata kama hiyo taxes zimewekwa, I don't care." By the hata hiyo tax tena ya kutoza magari imerudishwa. Kuna something there wanasema about motor vehicles. You get? Personally, I've read all of it. I've read the booklet. I can nothing serving the people of Kenya there. Kuumiza na kuumiza kuumiza. Najua Ruto, why is he doing that, my brother? He knows Ruto, he can go home anytime. Ground haiko na yeye. Just like Western, ati hata ukichukua Mudavadi ya deputize Ruto 2027, hakuna kura atapata. Na tuseme maybe kuna Luhya sana amesimama na anasapotiwa na this other region, atapitia wapi? Mluhya ataacha their son who is on the top, ameenda to the top seat, ati aende avotie nani? Ruto. So we are even wondering which mathematics are they going to do? Because I can tell even how what even they have been on how see the president, they are and they are willing to sacrifice. Just uliona they voted to discipline Uhuru Kenyatta. Not that they really liked Ruto. They just told Ruto, "Uhuru, why are you bringing us Raila mwenye ulituambia ni mrogi? Saa hii kwani amekuwa ni mweupe kama pamba? Hatukuamini." And they voted, inaitwa nini? A protest vote against that. You get? So it's not that they did not vote, they liked in fact they told Uhuru, hata usituletee Mudavadi ama any other person, but usituletee nani. Nao wakasema hawana option nyingine because wasipofanya hivyo Raila ataingia, na they were like, "We don't want that Raila." So it's the same thing that is happening here, my brother. Ruto knows that he may go home. What is the best thing to do? Wekea jamaa taxes mingi na kupora. Right now nilikuambia Jahome, kila hata MP, kila nani amenyamaza because wanakula. Ruto amewaambia kuleni, hao watoto penye wanaelekea wanaenda kuunify hii country, na hii maneno ya corruption ni kama wanaweza hata maliza. Kuleni na kula. And that's why ukijaribu tu kupanua hivi Jahome, they'll come for you and no one atakutetea. Wewe wakati wakina Natembeya wanashikwa, wewe uliona hata any MPs wakimtetea? They are eating. Wamewaambia kula, ni nini mnataka? Kula ndio hii, kula. That's what is happening. I think I raised my case. Kainga can pick up from there.
Thank you very much.